Ndugu Waislam, ibadallah, Allah tabaraka wa taala anajua kila kitu na anaona kila kitu, lakini kwa rahma yake anatusubiria na kutupatia muda ili tuweze kubadilika. Sikieni kisa hichi nilichotangulia kukieleza kwa Kiarabu kabla ya khutba ya mwanzo kuimaliza. Anaelezea mwenye kueleza kisa hichi kimemtokea Umair ibn Wahab baada ya Ghazwatu Badr. Miongoni mwa wale waliotekwa nyara na kuchukuliwa mateka ni kijana wake. Waliketi usiku wakiwa katika Al-Kaaba, kila mmoja anafikiria huzuni aliyokuwa nayo kwa msiba mkubwa walioupata katika Ghazwatu Badr. Aliketi Safwan mtoto wa Umayya, babake aliuawa na Bilal ibn Rabah ambao kwamba alikuwa ni slave kwao. Akaketi na Umair ibn Wahab ambao kwamba alikuwa katika hivyo vita, alinusurika kifo, pamoja na kuwa alirudi nyumbani na majeraha mengi na mtoto wake alichukuliwa mateka. Umair ibn Wahab akaanza kusema, leo ingekuwa si deni na watoto wangu nahofia kudorora na maisha yao kuharibika, basi mimi ningetoka haraka sana kwenda kumuua Muhammad. Huyu Muhammad ningemmalizia mbali. Hapo ndipo Safwan akachukua fursa ile na opportunity ile, akasema deni lako ni deni langu. Waislamu, angalieni makafiri, pamoja na kuwa wanaabudu masanamu, pamoja na kuwa hawana dini sahihi, lakini ni namna gani waliokuwa wanathamini deni. Mpaka huyu asema lao ingekuwa si deni mimi ningetoka kwenda kumuua Muhammad. Kwa nini wasema lao ingekuwa si deni? Kwa sababu yajua akienda kumuua kule lazima pia yeye atauawa. Kwa hiyo yuhofia asife kabla kulipa deni, na yuhofia watoto wake wasije wakaharibika kimaisha akienda kufa, kwa sababu watakuwa mayatima. Sasa asema leo ingekuwa si deni ama watoto wangu, ningekimbilia kwenda kumuua huyu Muhammad. Safwan anamwambia deni lako ni langu mimi, na watoto wako lazima nitawaeka sawa sawa na watoto wangu mimi. Muhimu nenda ukatekeleze hilo ambalo kwamba ulikuwa umelinuia. Akamwambia basi iwe siri baina yangu na wewe peke yetu, asijue mwingine kabisa, ni mimi na wewe tu. Na usiku ulikuwa wa giza, kila mmoja amelala, kumetulia, hakuna anayejua walichoongea Umair ibn Wahab na Safwan ibn Umayya isipokuwa wao wawili peke yake. Wamesahau ya kuwa Allah tabaraka wa taala amewaona na amesikia. Umair ibn Wahab akaenda kutia panga lake sumu, akaenda kulinoa vizuri kwamba mimi nitaenda nikipata tu chance na mkata Muhammad yuafilia mbali, mimi nikiuawa itakuwa nishaondosha changamoto kubwa waliokuwa nao watu katika zama zile. Alipofika Umar ibn Khattab amemuona Umair ibn Wahab, akasema adui wa Allah huyu hajaja isipokuwa kwa shari. Hapo ndipo akamweleza Mtume, Mtume akamwambia niletee. Akamshika matai Umair ibn Wahab pamoja na lile panga lake amemwekea juu na kumfunga funga na nguo zake, akamshika matai na kumuingiza kwa Mtume, kuonesha kwamba umekuja, kama umekuja na shari, jua watu waliokuwa pamoja na Mtume si watu wa hivi hivi, usidhanie ni rahisi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar bin Khattab, muache huyo. Angalieni Mtume ambao kwamba ursila rahmatan lil alamin, yajua mtu amekuja kwa shari na amedhamiria mabaya, lakini yomwambia Umar bin Khattab, muacheni. Wewe ukijua mtu amekujia kwa mabaya na uko na uwezo, utasema mtieni pingu, mfungeni cheni, lakini Mtume asema muacheni. Umekuja kufanya nini Umair? Asema nimekuja kumchukua mtoto wangu mateka aliyokuwa hapa. Na huo upanga umeubeba wa nini? Asema Mungu aulaani upanga huu, kwani ulitusaidia wakati wa Badr, tulikuwa na hizi hizi panga na hivyo hivyo haukutusaidia, nyinyi mlitumaliza. Akamwambia Umair ibn Wahab, muliketi wakati fulani ukiwa na mtu fulani sehemu fulani, mkaongea maneno haya na haya na haya na haya. Umair ibn Wahab aliposikia hivyo, indahasha wa taajjaba wa dakhala fil Islam, alishangaa na akaingia katika Uislamu moja kwa moja, na akafahamu ya kuwa hakuna anayekueleza haya isipokuwa yule anayekuletea wahi, naye ni Allah tabaraka wa taala. Akawa amekuja kwa malengo ya kuzima nuru ya Allah Lakini Allah akamjalia akaweza kuongoka barabara ya sawa kwa kuweza kupata mwangaza wa nuru ya Allah tabaraka wa taala. Hii yote inatujulisha nini? Maadui zetu, pangeni njama mtakavyopanga kumaliza Waislamu, kumaliza Uislamu, lakini Allah aliyochagua na kuridhia Uislamu ndo dini anayoitaka na dini sahihi. Yuwajua kila kitu kinachopangwa, yuwaona yote yanayofanywa, na Allah ndiyo amesema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kwa hiyo Islam, tokeni hapa kila mmoja akijiuliza swali, je, yale tunayoyafanya Mungu hayaoni? Je, yale tunayoyafanya Mungu hayajui? Ikiwa yuwaona na yuwajua, je, waridhika kwenda kwa Allah kuhesabu kwa hayo unayoyafanya na hayo ambayo kwamba yeye yuyaona na kuyajua? Aya moja ibakieni kwa kichwa chetu, alam ya'lam bi anna Allah yara.